Familia iliyotawanyika iliyoumbwa duniani, wanadamu wote duniani ni watoto wa baba mmoja. Mungu ni baba wa wote wenye mwili, aliwaumba Adamu na Hawa, chimbuko la familia yetu pale Edeni. Familia iliyotawanyika iliyoumbwa duniani, wanadamu wote duniani ni watoto wa baba mmoja. Mungu ni baba wa wote wenye mwili, aliwaumba Adamu na Hawa, chimbuko la familia yetu pale Edeni. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Mambo mengi mageni ya ajabu yanatishia familia, ibada mpya za ubunifu, imani ngeni zinatutishia. Ndugu na dada, turudi kwake Baba aliyeumba Adamu na Hawa, chimbuko la familia yetu pale Edeni. Mambo mengi mageni ya ajabu yanatishia familia, ibada mpya za ubunifu, imani ngeni zinatutishia. Ndugu na dada, turudi kwake Baba aliyeumba Adamu na Hawa, chimbuko la familia yetu pale Edeni. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Jambo moja la ajabu sana tulilotofautiana kiimani, leo sikia. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Bwana anatuita turejeshe sura yake. Bwana anatuita turejeshe sura yake.
Ni siku ambayo jioni ya leo tunaenda kuanza juma ama wiki ya familia, na imempendeza Mungu ya kwamba kabla hatujafikia jioni, basi leo tukaweze kuwa na machache ambayo tutazungumza ambayo yataturekebisha Yatatutia nguvu, yatatutia moyo ili hatimaye tukaweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya kanisa. Kuna wimbo tumeimba hapa, lakini kile kifungu cha pili hatujaimba, ambacho hicho kifungu cha pili kinazungumzia kuhusu yale mahubiri ambayo naenda kuyahubiri hivi leo. Bwana asifiwe. Nafikiri kila mmoja anaweza kuimba, na nitakapoanza kuimba naomba kila mmoja akaweze kujumuika pamoja ili tukaweze kuimba pamoja. Haleluya kanisa. We are happy today.
So happy
In Jesus I am happy because he has taken away my sins away.
name
We happy, so happy today. Time to be happy is now. And the place to be happy is here. To be happy is to make someone happy and little heaven down. Bwana asifiwe. The way to be happy ni kufanya hapa kwetu duniani kuwe mbingu ndogo. Haleluya. Kama familia tunatakiwa kufanya familia zetu ziwe kanisa dogo, na pia zitakapokuwa kanisa dogo kule manyumbani kwetu, tutakapokuja hapa kanisani zote zikiungana inakuwa kama mbingu ndogo katika dunia hii yetu ya leo. Haleluya. Praise God. Ningependa nipate msomaji wa Kiswahili ambaye ataniongoza ama atanisaidia kutafakari ama kusema neno maandiko ya Mwenyezi Mungu. Msomaji wa Kiswahili yupo? Ako na mic mahali yupo? Tafadhali mpeni mic, kwa sababu mimi hupenda kuenenda ninaposoma nazungumzia sawasawa na maandiko ambayo yako katika ramani ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa tusome lile fungu kuu ambalo lilikuwa linatuongoza na ni Mithali 22 fungu lile la 6. Na kabla hajasoma msomaji, saa yangu inaniambia sasa hivi ni saa 6:09. Kwa hivyo ama yangu iko makosa. Sasa kanisa hili la Kisabato ni kanisa la demokrasia, kweli si kweli? Naomba mnipatie mwelekeo ama mwongozo ni wahubirie kwa muda gani, kwa sababu mimi naweza chukua 1 hour. Umeona eh? Haya, kura nahubiri kwa muda gani? Nataka mtu mmoja upande huu, mtu mmoja asimame tu asuggest. Hakuna. Eldanzaro?
Hubiri kulingana na Roho wa Mungu atupa nini.
Amina. Wangapi ambao wanaungana na Eldanzaro nikaende? Haleluya. Good. Nataka nishukuru kwa sababu mmempatia hiyo nafasi, maana maneno haya ambayo tutaenda kuyasikia siku hii ya leo huenda labda hutayasikia tena. Kweli si kweli? Yeah. Kwa sababu hujui dakika moja inayokuja ni jambo gani ambalo linaenda kukupata, si ndio? Lakini labda haya maneno mawili matatu tutakapoyasikia yatatusaidia kututia nguvu, kuturekebisha na kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Msomaji, umefika?
Niko pale.
Mithali sura 22 fungu ni lile la 6. Naomba unisomee.
Pumzi ya Mungu inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Naam. Aha. Haleluya. Tumepewa mifano katika kanisa hili, tuna wazee ambao sio wazee wa kanisa. Nasema wazee, yani watu ambao wako na umri kidogo kama mimi. Tuna wazee ambao wale wazee walilelewa katika njia ambayo inampasa.
Njia hiyo ni njia ya kumtii Mwenyezi Mungu. Ndiposa wazee wale inapofika saa 2:30 wako kanisani. Bwana asifiwe. Lakini watoto tukiwa tunataka walelewe katika njia hiyo, basi tunapoendelea kuwafundisha kwa bidii, wale watoto watageuka na kuwa na tabia njema, sisi wazee tukiwa kama role model, ili wale watoto wakaweze kuwa na tabia njema za kumtukuza Mungu katika maisha yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba familia, kumbe familia, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni, alikuwa na mpango mzima wa kwamba ni familia ambayo inaenda kumtukuza Mungu katika maisha yao yote. Haleluya. Lakini shetani naye akaja na mipango yake tofauti ya kwamba akaona kuabudiwa Mwenyezi Mungu kwake haingempendeza sana, akafanya mipango ili na yeye akaweze kuenda kuabudiwa. Haleluya. Si wako watu ambao wanamwabudu shetani? Ndio. Umeona? Sasa hiyo ni mipango ya shetani, lakini Mungu alipomuumba Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni, lengo lake kuu ilikuwa ni mwanadamu akaendelee kumtukuza huyu Mungu katika maisha yake yote. Haleluya. Nataka tusome kitabu cha msomaji Mwanzo 2 fungu la 25 kwa haraka haraka, kwa sababu muda umeenda sana.
2:25, pumzi ya Mungu inasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
Nasemaje? Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu familia. Kwa hivyo ninasema wao walikuwa uchi, Adamu na mumewe, na wala hawakuona nini? Haya.
Haya.
Bwana asifiwe. Hii naona watoto wataziba masikio kidogo. Mtu na mumewe wanapokuwa mahali pamoja, labda wako katika chumba kimoja, kuna haya? Halo? Kuna haya? Hakuna, eh? Ndiposa nataka kuleta mfano huo kwa sababu Biblia inasema Adamu na Hawa walikuwa uchi, lakini hawakuona haya kwa sababu wao walikuwa ni familia gani? Lakini wewe sasa hivi, je, unapotolewa nguo mbele za watu? Haleluya. Nataka huo mfano uingie vizuri. Nafikiri mnaelewa hiyo. Kwa hivyo familia ni jambo, ni Mungu, ni mpango wa Mungu ambao aliumba mwanadamu ili wakaweze kuwa kitu kimoja. Na sisi tukiwa hapa kanisani pia tunakuwa familia ya Mwenyezi Mungu, familia ambayo ni ya kwenda mbinguni. Haleluya kanisa.
Amen.
Tawapeleka mbio kidogo. Hiyo hiyo Mwanzo 1 fungu la 28. Msomaji haraka haraka.
Pumzi ya Mungu inasema,
Nasemaje?
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha.
Naam. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe baada ya kumuumba Adamu na Hawa kukawa kuna mpango wa kuendelea kuzaana na kuijaza nchi, ambayo hiyo ni familia. Ndiposa unaona nchi sasa hivi imejaa. Bwana asifiwe. Lakini wazazi wetu wakubwa ama wale wa mwanzo ni Adamu na nani? Hawa. Sasa sisi tumekuwa familia ya Mwenyezi Mungu ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Tukapewa hata na mamlaka ya kuweza kuitawala hii dunia, tukaambiwa hata na bahari tukaweze kutawala, kwa sababu sisi ni familia ya Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe aliumba ili tukaweze kutawala, tukapewa mamlaka ya kutawala samaki, ndege wa angani na kila kitu ambacho kiko hapa. Bwana asifiwe. Sisi tuliumbwa tofauti na wale wengine walifanya kutamka tu, Mungu alifanya kutamka na kuwe hivi na kukaa hivi na kuwe hivi, lakini mwanadamu aliumbwa kwa mkono wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Haleluya kanisa. Nataka nizungumzie vitu tofauti tofauti. Kuna vitu tofauti, kila mtu mtamgusa, kila mtu itamgusa hapa. Nitazungumzia kila mmoja akitoka hapa atakuwa amepata kitu. Nataka tuende kwa ndoa.
Bwana asifiwe. Haraka haraka msomaji, Mwanzo 2:18, 21, 22, 23. Kwa haraka haraka kwa sababu inasemaje?
18:21, pumzi ya Mungu inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana asifiwe. Hiyo ni familia. Bwana Mungu akamuona baada ya kumuumba Adamu, akaona ya kwamba huyu Adamu hafai kuwa nani peke yake, akamfanyia msaidizi. Endelea msomaji.
19.
Aha.
Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Aha.
Kila kiumbe hai.
Fungu la 21.
21.
Aha.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Aha, ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Aha. Ndio. Ndio.
22.
Ngoja kidogo. Bwana Mungu akamwona yule Adamu yuko peke yake, na kwa sababu mpango wake ilikuwa ni kutengeza familia ambayo ni familia itakayokuwa inamheshimu na kumtukuza na kumwabudu. Akaona ya kwamba Adamu si vyema awe peke yake, hivyo amfanyie mwenzi wake, na akampatia usingizi na akalala na akamtoa kutokana kwa ubavu wa nani? Wa Adamu. Bwana asifiwe. Kumbe mume aliumbwa, lakini aliumbwa na nini? Na udongo. Lakini mke ule ubavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tazungumza huko mbele. Wewe jua ni ubavu tu. Haleluya.
Amen.
Fungu la 22.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Bwana asifiwe. Endelea. Halafu Adamu anasema nini hapo 23?
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Aha. Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe Adamu anapeana jina ya kwamba huyu ni nyama katika nyama ya nani? Ya kwangu, na ni mfupa katika mifupa ya nani? Kwa hivyo akaitwa nani? Mwanamke. Bwana asifiwe. Tunaona jinsi vile Mwenyezi Mungu alipanga mipango mizuri ya kutengeneza familia, kuanza kwa Adamu kuja kwa Hawa, na sasa hivi tumeokoa sisi sote. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, lile fungu kuu lilikuwa limetuongoza na hatutalirudia, lakini nataka niseme hivi ya kwamba Mithali 18 fungu la 22 linazungumzia nini? Mithali 18 fungu la 22.
18:22.
Ehe.
Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Aha. Sijasikia amina. Ama hakuna watu ambao wanawake hapa ambao wameolewa? Hakuna ambao wameolewa, ambao wameoa? Hebu rudia hilo andiko.
Methali 18:22, pumzi ya Mungu inasema, apataye mke apata kitu chema,
Ehe, inasemaje? Apataye mke apata kitu chema.
naye ajipatia kibali.
Ngoja, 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 ngoja. Na haraka. Ngoja. Kweli tumechelewa, lakini nataka watu wapate kitu. Hebu rudia hilo andiko.
Pumzi ya Mungu inasema, apataye mke apata kitu chema.
Inasemaje? Ehe. Hebu wale ambao wameoa wasimame. Tafadhali, kwa haraka haraka, mkichelewa tutachelewa kwenda lunch. Wale ambao wameoa wasimame. Unaona? Hebu rudia hilo andiko kwa hao ambao wameoa.
Methali 18:22, pumzi ya Mungu inasema, apataye mke apata kitu chema.
Inasemaje? Haleluya.
Amen.
Apataye mke anapata kitu chema. Amina.
Amen.
Biblia inasema hivyo. Sasa wewe kama unanyamaza, that means yule hakuwa choice yako, si ndio? Bwana asifiwe. Ama uko hapa lakini unaangalia angalia bado. Biblia inasema mke mmoja mume mmoja. Haleluya. Endelea, hilo andiko halijaisha.
Naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Kumbe kupata mke unajipatia kibali kwa Bwana.
Amen.
Sijasikia amina wazee.
Amen.
Wajua mimi huwa naenda na amina siku zote.
Amen.
Amina.
Amen.
Na wewe ukiwa umeoa unajipatia kibali mbele za Bwana. Alia. Amina. Hey. This is too good.
Mimi nimeoa na nimepata kibali. Na wewe fanya mpango uoe, kwa sababu utapata kibali mbele za Bwana. Amina. Nafikiri mwaka huu lazima tutafunga ndoa hapa. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni nitawaombea wale ambao wako na mipango ili iendelee vizuri, ili na wewe uweze kupata kibali kwa Bwana. Haleluya. Msomaji wa Efeso 5 fungu la 22 na 23. Nasemaje?
Waefeso 5.
22 na 23.
Pumzi ya Mungu yasema, enyi wake watiini waume zenu.
Ngoja. Wamama wapo?
Tupo.
Wanawake wako?
Tupo.
Hebu simameni. Nitawasumbua leo. Si mimi ndio niko hapa. Bwana asifiwe. Nimepewa mamlaka huko mbinguni na hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Wanawake ambao wameolewa wasimame. Wale ambao wana uwezo wa kusimama. Kumbe ni kidogo namna hii. Kumbe hili kanisa bado liko na nguvu. Kuna kazi. Hapa tutakula ndoa, ndoa, ndoa hapa. Soma sasa, soma sasa, soma.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake. Haleluya.
Amen.
Mbona mama sijasikia mkisema amina? Ina maana hamwatii wale wazee. Hebu rudia hilo andiko.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Mpaka mbingu kule imesikia ya kwamba hawa mama ni watiifu.
Amen.
Amina. Na Mungu aendelee kuwabariki na kuwajaza nguvu ili muendelee kuwatii waume zenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni raha si raha? Unajua kuwa katika nyumba ya Mungu sio umekuja unahuzunika huzunika. Ukifika hapa yale maneno ambayo unayapata ni ya Mwenyezi Mungu yanakuhuisha na yanakufanya unafurahi. Hata utakapotoka hapa unajisikia tu ungekuwa wewe unaishi hapa kanisani. Bwana asifiwe. Haleluya. Iko namna hiyo. Iko namna hiyo. Umesoma fungu la 24, si ndio? Sasa basi.
24. Bado. Bado.
Soma fungu la 24.
24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Haya. Mmesikia hilo andiko? Rudia, mimi nataka niwarudie, nataka kugongelea msumari hapo.
24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Lakini kama vile Lakini kama vile kanisa kama hili letu la Kisabato ambavyo linamtii Kristo, endelea.
vivyo hivyo wake nao.
Vivyo hivyo, ngoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kugongelea msumari. Hata kama bwanako ni mdogo kama mimi. Haleluya. Mbona mnacheka?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama bwanako ni mdogo kama mimi, wewe ni mkubwa. Lakini hebu soma hilo andiko. Nasemaje?
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amesaza kichwa.
Bado.
Katika kila nini? Ukiambiwa lete maji ya kuosha mikono, lete. Haleluya. Usianze kusema sasa wewe kwani umekuwa boss. Bwana asifiwe. Ukiambiwa nenda uniletee chumvi, sema si chumvi hiyo hapa. Bwana asifiwe. Mume wako ni boss pale nyumbani. Nataka mjue leo. Si mimi nimesema, ni Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani Kristo sasa hivi akisema kitu hapa kuna mtu wa kupinga?
Hakuna.
Amesema kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
Amen.
Haleluya. Lakini katika nini?
Bwana.
Katika Bwana.
Amina.
Bwana asifiwe. Si ati nikwambie nenda ukaibe kwa sababu ni mume.
Amen.
Hapana. Mimi sijasema hivyo. Nimesema katika nini? Kwani kumletea maji mumeo aoshe mikono ni dhambi? Halo?
Wamama tuimbe. Hapana, wengine hawaimbi. Ama hamna bahati. Halo. Wamama tuimbe. Na kusmile bana, sio mnaimba mkiwa mnahuzunika. Kwani haujapata bahati ama yule wako bado una mpango mwingine unataka kugeuza, eh? Bwana asifiwe. Naona wengine hapa kama wangepewa nafasi, mbona mnacheka? Bwana asifiwe. Naanza kuingia Kigiriama. Kama wengine hapa wangepewa nafasi ya kuambiwa sasa zile ndoa za zamani zimevunjwa, lakini sasa unaweza kuangalia mwingine kwa sababu hey, mngeshangaa hapa Central. Bwana asifiwe. Wengine angesema we huyu wangu we mchukue, mimi nitaona. Haleluya. Lakini those are challenges in life. We have to overcome them. Bwana asifiwe. Hayo ni majaribu ambayo yanakuja tu ama changamoto za maisha, lakini hizo lazima tuzishinde katika jina la Yesu. Sijasikia amina, haijatosha. Hizo nasema ni changamoto za maisha tu, lakini lazima tuzishinde katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi mbona nasikia kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kama wewe unasikia kubarikiwa kama mimi, sema amina. Bwana asifiwe. Aha, tunaendelea. Sasa nataka usome kitabu cha Kutoka 20 fungu la 14 na 17.
Kutoka 20:14 na 17.
14 na 17.
Usizini. Usitamani nyumba ya jirani yako.
Ngoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kuzini inakuja kwa nani na nani? Hello? Kila mtu anajua. Biblia inasema usizini. Na kuzini ni kuwa na mke ambaye si wako ama kuwa na mume ambaye si wa kwako. Kweli si kweli? Biblia imekataa. Familia ya Mwenyezi Mungu hairuhusiwi. Wewe ukiwa katika ile familia ya Mwenyezi Mungu hauruhusiwi kuzini. Bwana asifiwe. Biblia imekataa, si mimi nimekataa. Endelea msomaji.
17.
Inasemaje?
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Aha. Usitamani nyumba ya jirani yako, yaani umuone Katana vile anaishi na mke wake ukasema mimi nami kama ningekuwa kama wale, hata huko kwangu ningekuwa sina shida. Hebu njoo uone kule. Halo? Mungu anakupatia yule wa kwako, na zile challenges ambazo unazipitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sijasikia amina. Zile challenges ambazo unazipitia unaziona zinakutosha kabisa, hizo basi ni za kwako na unaziweza, ndio maana Mungu alikupa. Haleluya. Na hata ukishindwa, ukianguka, waanguka tu kwa ladha, lakini unaweza kuzishinda. Haleluya. Mimi zangu nazishinda.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi za kwangu nazijaribu kupitia kwa Yesu ananitia nguvu. Haleluya. Ananitia nguvu, na ukiniona hivi nimesimama hapa, nataka nimshukuru Mungu kwa sababu naendelea kuzishinda siku baada ya nyingine. Haleluya. Si rahisi, si rahisi. Lakini hiyo vijana siwatishe, kwa sababu hizo changamoto ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Haleluya. Kuna mambo mazuri hapo. Msomaji ulikuwa umemaliza hapo eh?
Sehemu ya pili ya aya.
Endelea hiyo sehemu ya pili.
Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani.
Aha, wanarudia pale. Aha. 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 Bwana asifiwe. Kwa hivyo usitamani, na kama unatamani kitu iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa mfano utamani uwe kama mimi, pia mimi ningetamani nikaweze kuhubiri kama Pastor Ezekiel. Bwana asifiwe. Hiyo ni tamanio nzuri, ni mfano tu nimewapea. Umeona eh? Mimi ningetamani nikaweze kuwa kama mhubiri yule wa kule Uingereza. Anaposimama hivi kila mtu akifanya hivi, Bwana asifiwe, kila mtu anajisikia ana uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni tamanio nzuri, lakini ile kutamani, kutamani, ile kutamani, ile kutamani, ile kutamani, Bwana asifiwe, hiyo ni mbaya.
Haleluya. Tuache hiyo, ni mbaya. Mungu amekataza hiyo. Tukiwa kama familia nzuri ya Mwenyezi Mungu ya kwenda mbinguni, ya kumtukuza milele na milele daima, tunatakiwa kuishi katika mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe ambao ameupanga, ni kutokutamani. Amina. Na hii huwezi wewe, huwezi kwa sababu wewe ni mwanadamu, macho mengine hata hayana miwani, lakini anaona vizuri kuniliko. Bwana asifiwe. Lakini hata ukiangalia, wewe angalia kisha ufanye shughuli zako. Bwana asifiwe. Manake challenges zipo. Acheni niwaambie hawa ndugu zetu, hawa madada zetu, vile wanavyotuvalia ni neema tu ya Mungu inatosha. Bwana asifiwe. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu inatusaidia, na kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu, anatuelekeza kukataa na kukemea katika jina la Yesu. Haleluya. Umeona eh? Nakwambia, yani wewe unapotoka nyumbani na kuenda nyumbani, yani zile nguo ambazo ni za kuvaliwa bedroom ndio zinavaliwa kule barabarani. Bwana asifiwe. Alafu cha kushangaza ni ya kwamba hawa wamama zile nguo ambazo wanavaa kule nje bedroom, hizi za bedroom wanazivaa nje, na wanapofika nyumbani badala wavae zile za bedroom wanavaa zile za kwenda nje. Haleluya. Mmeona hiyo eh? Hebu kama unanisikia punga mkono, punga mkono tu. Kama usilale, usilale, usilale. Namaliza. Bwana asifiwe. Zile za kuvaliwa kule bedroom zinavaliwa kule nje, na zile za kule nje zinaletwa bedroom. Sasa wewe imefikia wakati uko bedroom, yani uwe uko free, yani umevaa night, ile night dress imevaliwa mchana na usiku inavaliwa ile ya kwenda kanisani. Bwana asifiwe. Umeona eh? Vizuri. Nafurahi kama mnasikia, kwa sababu naamini hili neno linaingia kabisa kabisa na hakuna kulala. Bwana asifiwe. Naamini hii injili itawafikia na mtabadilika. Bwana asifiwe. Wengine wanalala na jeans kabisa. Kwa bedroom. Ai, ashindwe pepo katika jina la Yesu. Ya nini sasa jasho hili jamani? Ya nini? Ya nini? Na Biblia imetuambia pale mwanzo ya kwamba Adamu na Hawa walikuwa wawili, lakini walikuwa uchi, lakini hawakuoneana ha. Haleluya. Haya, wewe unavaa jinsi ya kazi gani? Ushindwe. Bwana asifiwe. Tukitoka hapo badilika, vaa ile night dress. Bwana asifiwe. Ni furaha namna hiyo. Kwa haya ni maono, si yangu mimi Katana, yanatoka katika Biblia. Bwana asifiwe. Hata kama hutasema amina, mbingu itasema amina. Amina. Iko namna hiyo. Unajua mimi si papasi papasi, mimi huwa naongea kabisa. Kutoka hapa basi ile ambayo inaniwashawasha nitawaambia tu. Na sitaki uniite baadaye uniambie Elda, ulikuwa unaniambia mimi. Roho Mungu ananiongoza. Haleluya. Hata kama we unahusiana na mimi, usiende ukaniita baraza ukaniambia ulikuwa unaongea kuhusu mimi. No, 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 no. Roho wa Mungu amefanya nini? Ameniongoza. Haleluya. Naona siku nyingine sije nikakatazwa kuhubiri hapa. Bwana asifiwe. Msiniite kwa baraza wazee. Tuangalie jinsi wazazi ambavyo wanapaswa kulea watoto wao. Masomo haya ambayo maombi yamefanywa hapa kwa watoto yamemaliza kila kitu. Yamezungumza jinsi mzazi anapaswa kulea watoto. Tunawalea namna gani katika Bwana. Tuwafundishe wakiwa wadogo, na hata wanapokuwa kubwa hawataweza kuisahau kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Mithali, nafundisha watoto kwa bidii, hiyo tumesoma. Haturudii hiyo tumesoma. Wewe andika tu kwa sababu itakusaidia utakapoenda kusoma kule nyumbani. Mke na mume wanatakiwa kuishi namna gani?
Hapo sasa. Tunaongea lakini ni mke na mume wa nani? Wa Yesu. Ama mnasahau? Mke na mume wa nani? Ama mke na mume wa kisaba? Ah, mbona mna njaa? Ama tusimame tuombe. Mke na mume wa kisaba? Malizeni jamani, mimi sipendi kuongea na watu waongee. Mke na mume wa kisaba? Wa kisabato anapaswa kuishi namna gani? Wewe unapaswa kuishi namna gani na mumeo? Wewe unapaswa kuishi namna gani na mkeo? Nitakuja hata kwa vijana, usione kwamba nitamalizia, tunaja huko. Haleluya. Nataka tusome fungu ambalo litatuongoza sasa. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 7 fungu la 2, ukimaliza la 3, ukimaliza la 4. Msomaji umefika? Haya, nakusikiza.
Wakorintho wa kwanza 7 aya ya 3.
Ya pili, anzia ya pili.
Pumzi ya Mungu inasema, lakini kwa sababu ya zinaa,
Lakini kwa sababu ya zinaa,
kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe,
sijasikia amina. Ama hamtaki kuwa na mume wako wewe mwenyewe jamani? Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamke na awe na mumewe mwenyewe. Endelea.
na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Na kila mwanamume naye awe na mke wake mwenyewe.
3. Mume na ampe mkewe haki yake,
Haya.
na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitaongea sana,
4.
lakini ni hivyo. Haleluya.
Amen.
Mke ampatie haki zake mumewe na mume naye ampatie haki zake mkewe. Haleluya. Just like that. In the afternoon, mchana tutazungumza juu ya jambo hili, kwa sababu sasa hivi naona kuna watoto. Wagiriama wanasema usikalange tango mbele zao.
Tango mbele zako.
Yaani usiongee mambo mazito mazito mbele ya watoto. Wanaweza kuanza kuenda kufikiria, na hao watoto wa CBC wanaweza kuenda kuanza kufanya kutengeza huko, wakachora kabisa, baba ndio huyu, mama ndio huyu, umeona eh? Alafu wakakuletea, unaona baba, unaona eh? Sasa hayo tutaongea baadaye. Bwana asifiwe. Naona watoto wanafurahi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto nitakuja kwenu, usijali. Umesoma fungu la 3. Haya, la 4.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Haya. Mke hana amri juu ya mwili wake bali nani?
Mumewe.
Hapo sasa. Kazi hapo ipo. Kumbe huyu mke hana amri juu ya mwili wake bali ni mumewe. We. Wamama tuimbe baba. Nyinyi wamama mna bahati, wacheni niwaambie, kwa sababu mmepata wanaume ambao ni Wakristo. Bwana asifiwe. Wewe unaweza kumsemea hata kuangalia tu halafu akwambie akuombee tu kimoyomoyo ili mpaka wewe mwenyewe unajiona pressure zako zinashuka, hujui kumbe mume wako anakuombea. Bwana asifiwe. Ama hamuombei? Mimi wangu huwa namuombea. Na mume nao unaweza kupanda pressure uje juu mpaka karibu unataka kurusha mkono, lakini kumbe mke anakuombea kimoyomoyo mpaka mwisho unaona ya kwamba unarudi chini, unarudi chini. Bwana asifiwe. Mume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mumewe, na mke naye hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa mkewe. Bwana asifiwe. Ndivyo ndivyo Biblia inatuambia, na inawezekana kama tunamjua huyu Yesu Kristo ni nani katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Waefeso 6 fungu la kwanza. Lakini hichi kitabu cha Waefeso 6 fungu la kwanza hata watoto wanaweza kurecite.
Si ni kweli? Mnajua hiyo Efeso 6 fungu la kwanza inasemaje? Kwa sauti. Mmesikia? Kwa hivyo watoto nao kama familia wana nafasi yao ya kutii. Usitumwe na mzazi wako ukaanza kunung'unika. Usitumwe na mzazi wako ukaona ni kama kwamba anakuonea. Endelea kumtii mzazi wako katika Bwana. Na unapomtii utakuwa mtoto mzuri na siku zako za kuishi zitakuwa nyingi katika dunia ambayo umeipewa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Mithali 10, Mithali sura ya 10 fungu la kwanza. Namaliza, nimebakisha vijana. Bakisha vijana hapa, namaliza. Vumilieni tu dakika 15, 10 nitakuwa nimemaliza.
Pumzi ya Mungu inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Inasemaje? Ndio. Mwana mwenye hekima, hata wewe unapomwona anamfurahisha babaye kwa sababu anakuwa ni mtoto mwenye tabia njema. Lakini yule ambaye hana tabia njema, basi anakuwa mzigo wa mamaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama atakuwa anasononeka, amezaa mtoto ambaye amemlea. Mama unajua ndio huwa anakuwa na wakati mwingi wa kukaa na mtoto kuliko baba. Mtoto anakaa ndani miezi 9 akiwa amebebwa na mama, anakaa naye. Akitoka hapo ananyonyeshwa mpaka aende kindergarten, sijui saizi sijui ni nini na nini na nini mpaka unaona. Kwa hivyo yule mtoto anapokuwa hawi mtiifu anakuwa mzigo kwa mamaye, kwa sababu amechukua muda mwingi kumleta ili akaweze kuwa vizuri, alafu baadaye anapoharibika mama anasononeka, anakuwa mzigo kwa mama. Lakini yule mtoto mzuri anakuwa anamfurahisha baba. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia namna hii. Kwa hivyo watoto tuwe watoto wazuri, tukaweze kutii ili tukaweze kuwafurahisha wazazi wetu. Angalia nyumba ya upendo hapa. Nataka kuzungumzia kuhusu nyumba ya upendo. Isaya 49 fungu la 25 na 26 linasemaje?
49.
Nyumba nzuri ambayo inamtii Mwenyezi Mungu kama sisi vile tulivyo hapa, familia ambayo iko mahali hapa ambayo inamtii Mwenyezi Mungu inakaaje?
49 ngapi?
49, Isaya 49 fungu la 25 na 26.
Pumzi ya Mungu inasema, naam, Bwana asema hivi,
Bwana sikiza. Naam, Bwana anasema hivi,
hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka.
Bwana asifiwe. Endelea.
Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema kama wewe ni familia ya Mwenyezi Mungu ambayo inaishi vizuri na inaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, umefundisha watoto wako vizuri, mama pia anasema ya kwamba atateta na wale wanaoteta na wewe na atapigana na wale wanaopigana na wewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kuogopa. Siri ni kumtegemea Mungu na kumcha Mungu wewe pamoja na familia yako.
Amen.
Pale mtaani watu wakikuangalia hivi watakuwa wanashangaa, wanatamani ya kwamba labda wao wawe walizaliwa katika familia ile ambayo wewe uko. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakiangalia familia wanamuona Yesu.
Amen.
Wengine wanatamani angalau wawe wanahusiana, yani ukalenga, yani uwe yani angalau mtoto wa mjombake, yani mwe mnakahusiana, yani mtoto wa mama mdogo pengine, yani kwa sababu anatamani, kwa sababu wakiangalia hivi ni familia ya kutamanika, ni familia ya kumcha Mungu, Mungu anatukuzwa hapo na kila mtu anatamani, kwa sababu wanapoangalia familia hii wanamuona Mungu. Haleluya. Vijana, vijana tuimbe. Vijana simameni, si mna nguvu bwana. Vijana wasimame.
Najua wengine wanasema huenda anasumbua. Kwa vijana, si unaona wanasimama watatu. Kanisa zima vijana watatu. Umeona eh? Vijana wamechoka hata kuliko wazee. Bwana asifiwe. Hebu fayo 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 vijana. Bwana asifiwe. Vijana tuimbe. Vijana tuimbe. Kaeni, naona mmechoka. Naona mmechoka. Lakini nitawaambia maneno mazuri hapa ambayo yatawatia nguvu ili na nyinyi mkaweze kuishi kama familia ya kumtukuza Mungu katika maisha yetu ambayo yamesalia. Amina. Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 14, 15 na 16. Nimemaliza.
Wa pili 6.
Namaliza. Wakorintho wa pili sura ya 6 fungu la 14, 15 na 16.
Pumzi ya Mungu inasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini.
Aha, ngoja. Vijana mnasikia? Halo? Vijana halo? Rudia andiko.
Wakorintho wa pili 6:14. Msifungwe nira pamoja na wasioamini,
Msifungwe nira pamoja na wasioamini. Endelea.
kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna urafiki gani kati ya
Haki na uasi.
haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena. Je, kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Lakini vijana, Bwana asifiwe vijana.
Amen.
Ni ngumu kidogo, Waswahili wanasema ni ngumu kumeza, lakini itabidi umeze, maana ndio dawa hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimeza hiyo malaria inaisha. Hiyo ndio dawa hiyo. Usifungwe nira na mtu asiyeamini, na ukifanya blanda, ukifanya mchezo, ukifanya makosa, ukifungwa na hey. Leo ni siku ya kuja kanisani, hata kwambia mimi nataka kwenda mazishi. Sasa hapa mtaani watu watatuchukuliaje? Sote basi twende kanisani. Nenda wewe, mimi naenda mazishini, nataka kwenda onekana. Bwana asifiwe. Kule kwao hawakufungwa katika hali hii ya kwamba Sabato ni takatifu, na wewe pamoja na hata mbwa wako na nani wako na nini na kila, Biblia mwisho inasema na kila kitu. Siku hiyo kisifanye nini? Fanye kazi. Yeye anakuambia mimi nitaenda kuonekana. Sasa hapo mzee, unajua mara nyingi wazee wanalemewa. Mzee anasema sawa basi, maana huyo mama basi anakuja juu. Sasa hata ukifikiria hivi majirani watasikia na zile kelele wewe huzitaki, maana hutaki kuambiwa umekaliwa. Na siri ya kuishi na mke wako ni mke wako awe amekukalia. Bwana asifiwe. Huo ndio ukweli. Lakini kama wewe basi umkali mkali hapo sijui nini, anakukimbia tayari. Bwana asifiwe. Wewe ukitaka kuishi na Biblia inasema tuishi nao kwa akili hapa.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata wazee kama mnaona kwamba vile mzee anaonekana amekaliwa ndio maana anasema. Bwana asifiwe. Lakini mimi nimekaliwa na nina furaha.
Amen.
Haleluya. Wewe basi usiwe kila kitu kidogo basi juu mpaka kila mtu majirani anasema na wewe ni baba, basi umeambiwa ndio you are the head of the family, basi kila kitu hapa hakuna nini hapa, hapa nini hapa hapa. Haiendi namna hiyo. Haiendi. Kubali, kubali. Saa nyingine unakemewa na yule mama lakini unanyamaza. Unanyamaza. Bwana asifiwe. Unavumilia katika jina la Yesu. Amina. Hivyo na maisha yanaendelea. Mimi nimesema zile ni changamoto tu, hivyo ni vitu vidogo tu, visikutatize hivyo havikufanya ukose mbingu. Hizo ni vitu vidogo. Acheni niwaambie siri. Hawa wanaume wote mnawaona hapa, wale ambao wameoa na kuolewa, wamekaliwa na mabibi zao. Bwana Lakini kwa upendo. Si ati umekaliwa kwa sababu wewe ni mjinga. Hapana, kwa upendo. Haleluya. Mimi nafurahi sana ninapokaliwa na mke wangu. Bwana asifiwe. Mke wangu si asimame aseme kwa hiyo basi jamani. Najua wengine hawamjui. Anaweza umemwona eh? Si anakaa kunikalia huyo. Haleluya. Hata hapa elders wengine ninajua kabisa wanakaliwa, lakini wanasema. Bwana asifiwe. Mimi nimetangaza waziwazi ya kwamba na niko huru na ninafurahi, nina enjoy kwa sababu nakaliwa. Nina enjoy kwa sababu sisikii vibaya, kwa sababu Biblia imesema tukae nao kwa nini? Kwa akili. Bwana asifiwe. Wengine wanaweza kunielewa vibaya kutoka hapa wakasema wewe kumbe hata anakaliwa kabisa. Baba ni mwenye. Nakaliwa na nafurahi kwa sababu nina enjoy, I'm happy. Wewe ambaye hukaliwi na huna amani. Haya. Bwana asifiwe. Namaliza wapendwa, namaliza mahubiri haya ambayo yamekuwa mafupi na yamaliza. Bwana asifiwe. Ni raha si raha hiyo jamani. Nataka niseme hivi. Mwanzo 6 fungu la kwanza hadi la 3.
Mwanzo 6:1 hadi 3.
3 inasemaje?
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndio. Hii inakuja kwa vijana. Vijana mnapoona wale ambao wako kule nje, mnaona ni wazuri, wale wanasonga, wale wanatia vipuli, wale wanavaa ushanga, wale wanavaa skati fupi. Maana hawa hapa hawavai fupi, si ni kweli? Bwana asifiwe. Na vijana wanapenda wale ambao wanavaa fupi, ile ambao akikaa kanisani iko na extension. Bwana asifiwe. Paka yake Biblia ama handbag kwa sababu iko hivyo. Haleluya. Sasa nyinyi msifanye blanda mkaenda kule nje kwa sababu mmewaona wale ni wazuri, Biblia inakataa. Endelea msomaji.
Aya ya 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na
Akasemaje? Roho yangu haitashindana na mwanadamu. Endelea.
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Milele na milele. Bwana asifiwe. Mungu anasema baada ya kutuonya kote huku tumeonywa, lakini acha niwache vijana wa kiume, wa kike sasa, maana nimetaja sana wa kike. Wa kike nao wameona hawa vijana wa hapa unajua wewe kama umemjua Yesu haukai kwa sababu lile neno limekulewesha, unakaa kama mjinga mjinga. Bwana asifiwe. Lakini ukiniambia Mathayo 2:25 si nitakwambia inasemaje? Lakini yule ambaye ni mjanja mjanja kule nje ukimwambia Mwanzo 1 fungu la kwanza linasemaje, hajui. Haleluya. Kwa hivyo na nyinyi wasichana, achaneni na wale masharobaro kule. Bwana asifiwe. Tafuta mtu wako hapa ama ambaye ananiwa imani yako, alafu mfanye yale maneno tuje tukule pilau. Haleluya. Na mkifanya hivyo familia yenu itakuwa ni familia nzuri ya kuenda mbinguni, ya kumtukuza Mungu, na watu watakapoiona itakuwa inatamanika, kwa sababu nyinyi wenyewe mtakuwa mmekuwa royal model, mfano katika ile familia. Bwana asifiwe. Nimemaliza wapendwa. Familia ni mahali panapotakikana kuwa na imani. Katika familia tuhakikishe ya kwamba kunakuwa na amani, amani ya moyoni, amani ya kila kitu. Bwana asifiwe. Na hii inakuja baada ya kwamba umekubali kuishi na mwenzi wako kwa hali zote. Bwana asifiwe. Pia hapo ndipo neema ya Mwenyezi Mungu inapatikana katika familia. Wakati ambapo mtakuwa mnaishi vizuri, basi neema ya Mwenyezi Mungu inapatikana hapo. Bwana asifiwe. Alafu inamaliza na kusema ya kwamba na neema itafanya tuweze kuwa na nafsi ya kushinda dhambi. Hii neema ya Mwenyezi Mungu Itatufanya tupate nafasi ya kuweza kuishinda dhambi. Haleluya. Tutakapoishinda dhambi, basi Yesu Kristo atakapokuja, basi tutakuwa na nafasi ya kwenda mbinguni. Nataka kusema jambo la mwisho, tuombe ya kwamba Mungu wa mbinguni, Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni azijalie familia hizi zote ambazo ziko mahali hapa, ya kwamba amtumanie Roho wake Mtakatifu akae katika familia hizi, na ya kwamba tukaweze kutekeleza yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika familia hizi, ili Mungu atakapokuja mara ya pili pamoja na parapanda yake, atakapokuja tumlaki pale mawinguni tukiwa na familia zetu. Haleluya. Kama wewe unasema ya kwamba unatamani familia yako ikaweze kuwa kama familia hiyo ambayo nimesema, si usimame tuweze kuomba. Nataka nimwalike elder wa Family Life akuje atuweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Elder, karibu.
Tunaomba. Mungu wetu uliye mkuu, jina lako litukuzwe, kwa maana umepanga tuweze kupata maagizo yako kutoka kwako kupitia kwa mtumishi wako Elder Reuben. Mungu wetu, yale yote ambayo umetuonya, yale yote ambayo umetufundisha na kutuongoza yaweze kuwa ya manufaa katika maisha yetu, ili Bwana tuweze kusonga karibu na kiti chako cha enzi kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Bwana uzidi kustawisha familia zetu na kuziimarisha, ili Bwana zote tunapoendelea kukuhudumia tuweze kukuabudu katika roho na kweli, ili Bwana familia zetu ziweze kuwa mbingu ndogo kwa ajili ya utukufu wako. Uwe pamoja nasi, uzidi kutuongoza na kuzidi kutubariki kupitia kwa familia zetu. Tunaomba hayo ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.